Na njaa. Unajua njaa nayo mbaya eh? Kabisa. Unafikiri kinachofanya wana wa Israeli waende kule Misri nini? Ni njaa. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Mwanzo, njaa ndio iliyowapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri. Yes, ili wakatafute chakula. Ndio wanakutana na ndugu yao sasa Yusufu yuko kule, alafu yeye ndio waziri mkuu. Ndio anaanza kuwasaidia chakula. Njaa mbaya, sema njaa mbaya. Njaa unaweza ukaikataa imani. Njaa. Njaa unaweza kumuona mshirika kama kijungulika fulani, kama hakina maana kabisa. Sikiliza nikwambie, njaa mbaya. Njaa inaweza ikafanya ukatengeneza unafiki kati ya mshirika na mshirika, ili huyu mwenye hela ndio muone wa maana sana kwa sababu ana hela, huyu asiye na hela ukione kama kijangalika fulani. Hiyo ni roho ya upinga Kristo, ushindwe wewe kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikiliza mtandaoni, kama ni mchungaji, nabii, mtume, na wewe ni mshirika tu wa kawaida, ukiona mchungaji wako ana njaa, ameweka tamaa ya pesa mbele, kimbia kwenye hema lake, tafuta kwenye hema ambalo linawaabudiwa halisi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inaniambia kanisa la kwanza mitume walipoanza kuliandaa walikuwa na shirika moja, walikuwa ni watu wa kusaidiana. Ndio kanisa lilikuwa hivyo. Cha Baba Umari ni cha kwangu, cha kwangu ni cha Baba Umari. Kanisa la kwanza la mitume walikuwa wanaishi hivyo. Mwenye nguo tatu analeta, tunampa mwenye nguo moja ili awe na nguo mbili. Bwana apewe sifa sana. Ndio kanisa linatakiwa kuwa hivyo. Sio wewe unakusanya vya wenzako tu, unakusanya tu ili ukae na familia yako. Ushindwe kwa jina la Yesu. Kanisa lina misingi ya kusaidiana. Kanisa la leo limepoteza mwelekeo kama tairi lililochomoka kwenye gari, linatafuta kichaka tu mpaka likutane na mti mkubwa ndio linagima hapo. Kanisa limepoteza mwelekeo. Na wanaofanya kanisa lipoteze mwelekeo ni makuhani, ni wachungaji, wamepoteza mwelekeo, wana roho za unafiki, wana roho za umimi, wana roho za ubinafsi, wanaliharibu kanisa la Mungu lililonunuliwa kwa damu ya thamani. Mungu atupe neema kwenye kanisa hili, tusiwe na roho ya umimi, tusiwe na roho ya ubinafsi. Kila mmoja anapokuwa na chake tufanye wote kiwe shirika moja. Bwana apewe sifa sana.